Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa upendo wake, kwa huruma yake. Ameamua kunipa afya, uwezo pamoja na elimu chache sana miongoni mwa waliowapa elimu. Wanafunzi wangu pamoja na walimu wangu mbalimbali, niwaombea Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila dua ya makuburi kwa wale wenye kifungo, wenye ziki, maradhi, shida, nuksi, matatizo, afya iliyokuwa dhaifu. Allah tuzidishe tashdidi na kheri katika kila namna. Ndugu zangu, yako mambo mengi sana ambayo tunahitajika tuwajifundishe, lakini leo niwafundisheni siri ama dua ya kuwa maarufu. Na maana labda unataka kufanya kazi zako na duka lako na biashara yako, unataka kuwa maarufu na watu wengi, watu wanaikubali, wanaipenda na mambo mengine. Hii bwana, hii dua inaroga mtu wowote. Sawa sawa, hii dua inaroga mtu wa aina yoyote. Kwa mfano unaweza ukashangaa, inatokea labda mtu mbunge tu au diwani, unakuta kijiji kizima au mtaa mzima wote mnampenda. Ah, fulani huyo sijui nani na nini. Ah, sababu nini? Ah, tunampenda tu kwanza yuko hivi kwa vile. Hizi ni namna au ziko dua ambazo unaweza kairoga hata nchi nzima, ziko dua ambazo unaweza kairoga hata dunia, iko dua unaweza kuwaroga hata watu 200, 300 na mambo mengine. Lakini ziko dua ambazo unarogwa mtu kama mtu na masuala mengine ya namna kama hayo. Au iko dua unaweza kaifanya ikawa makuburi ama jari au mujarrabu kwa masuala mawili matatu au watu watatu, dunia, nchi, kwa mfano kama Tanzania na masuala mengine. Ndugu yangu, kwa dua hii hata kama ukamfanyia ukapata na mtu kiongozi, ukataka mtu apendwe, ataka awe na mvuto, akubalike, sawa sawa, wewe una kazi zako unataka ikubalike, una biashara zako unataka ikubalike, basi hii ni dua nzuri sana, ama njia hii ni nzuri sana. Lakini usije, kuna siri moja, usije ukaifanya hii dua pasina kuangalia muda. Sawa sawa, muda inamaanisha nini? Kuna muda ambao ni wa kheri. Dua yake unatumia ubani mmoja tu, ni ubani kandali peke yake. Wala usiseme mimi natumia ubani gani, unatumia ubani gani. Na namna gani utasoma ni kama nitapokuja kukuambia. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao mara yao ya kwanza kabisa kukutana na mimi, mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Ni TV ambao nafundisha masuala mbali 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 ya tiba na masuala mbalimbali ya kuweza kujisaidia sisi wenyewe. Hapa nafundisha khawasi za Qurani, masuala ya shikeri, masuala ya mitishamba, masuala ya miujiza, majina barahati na mambo mengine mengine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ninatoaga ofa kwa kunipigia kwa namba zangu za simu 0655955594 ili tuweze kusaidiana kokote mulipo ama kokote ulipo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani utakuja kuifanya hii dua? Kwanza utafute muda mzuri wa kukidhiwa haja. Utafute muda mzuri wa kukidhiwa haja. Kwa wale hawajui muda mzuri wa kukidhiwa haja, basi wasome siku ya Jumamosi kuanzia saa 10. Sawa sawa, siku ya Jumamosi wafanye saa 10, ama siku ya Jumatatu saa 10, kuanzia saa 12 asubuhi, sawa sawa, saa 1 ni muda mzuri, au siku ya Alhamisi hivyo hivyo, au siku ya Jumatano hivyo hivyo, saa asubuhi sana. Sawa, utakuja usome dua yako. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, amini usiamini, utakuja kunikumbuka sana. Hata kama wewe labda una biashara zako na kilingi, unafanya hivi unafanya vile, utakuwa maarufu na watu watakupenda na watakusikiliza. Ila tu usiwatokane watu, sio ukawapiga watu ukawafanyia watu mabarao, utakuja watu wakupende tu. Siku zote kuna watu wanafanyiwa mambo mazuri, kuna watu wanafanyiwa mivuto mizuri, lakini wanashangaa hali inazidi kuwa ngumu au mabaraa yanazidi kuwapo nao, kwanza kutokuwa na maisha mazuri na wanadamu. Kwa sababu hata huyo ukiangalia mtume ameumbwa na Mwenyezi Mungu, ameambiwa, amewekewa na tabia ama ile huruka, maisha mazuri ambayo yanaendana na jamii. Unajua kuna mtu ambaye muda wote ni yeye tu, anaonekana yeye ni yeye, yani yeye ni yeye kama yeye tu. Ukiwa na maisha hayo hakuna mtu atakupenda, ukiwa na maisha hayo hakuna mtu atakukubali. Lakini wapo watu wana sifa zote za kupendwa, wapo watu wana sifa zote za kijamii kukubalika, lakini wanashindwa kukubalika katika jamii kutokana na uchawi au kufungwa, matatizo mbalimbali. Sasa ili tuweze kukusaidia, soma Surati Yasini mara tatu tu. Dua hii ni mujarabu sana sana sana. Sasa utasoma Surati Yasini mara tatu. Namna gani utasoma? Utasoma Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun. Ukishafika ile hii aya inasema salamun kauran min rabbir rahim, aya ya 58 katika sura Yasini. Utaacha hapo hapo, utarudi tena bismillahirrahmanirrahim yasin wal Qur'anir hakim mpaka salamun kauran min rabbir rahim. Utaisoma hiyo dua mara tatu.
Sawa sawa, utaisoma hiyo sura mara tatu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana utasoma Yasini, utaanza tena Bismillahirrahmanirrahim, Yasini mpaka salamun qawlan min rahim. Ukishaimaliza kusoma hii mara tatu, utakalili hiyo neno salamun qawlan min rahim, salamun qawlan min rahim mara 816. Utakalili hiyo salamun qawlan min rahim mara 816 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama unajisomea wewe mwenyewe unaweza ukaisoma tu ukaacha. Lakini kama utamsomea mtu, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukamtafutia na maji ya mvua mbele yake ama maji mazuri ukayaweka tu pale mbele. Ukimaliza hiyo dua yako, basi yapulize yale maji, tia nia ya Rabbi, nimesoma dua hii kwa ajili ya mtu fulani awe maarufu, mfungulie nuksi ya mikosi. Lakini hata ukamwongezea inshallah anywe kwa wewe amfanyia ubaya, basi ubaya wake mfanyie mrudie mwenyewe na mambo mengine. Hii dua yako ni mzuri sana sana. So sawa, ni dua mzuri sana hii dua. Onyo yake ama kitu chake ambacho hautaki kufanya au mwiko wake, usiseme wamtazuli yauma. Sawa sawa, usisome haya wamtazuli yauma ayyuhal mujrimuna lam ahdi ilaykum ya bani adama la ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ukisema wamtazuli yauma, ushaiharibu dua yako, kwa sababu unataka kuwakamata watu, unataka kuwakusanya watu labda kwenye eneo, kwenye mtaa, kwenye uongozi, kwenye kazi, kwenye eneo, yaani ni namna fulani. Ukisema wa mtaa ni sawa sawa, mwambia tawanyikeni, ina maana sawa sawa wewe uliwakusanya watu, afu ukawatia, ina maana watu pale pale watazidi kuondoka au watakimbia, ukashangaa ulichotaka hautaweza kufanikiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakaribisheni kwa wale ambao hawajajiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatuma neno niunge tu, ama asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, shehe naomba niunge mimi fulani natokea sehemu fulani, tuma neno niunge, utaweka hapo namba yako kwa kutumia namba yangu ya WhatsApp. Sawa sawa. Namba zangu mimi mwenyewe ni 0655955594. Ukituma tu neno niunge, inshallah utapata maelekezo jinsi gani unaweza kuishi na wenzako na masuala mengine mbalimbali uweze kwenda kujiunga. Group la WhatsApp unaenda kukusaidia. Lakini ndugu zangu, kuna watu ambao wanahitaji vitabu. Labda mtu mwingine akwambia mimi bwana niko Mtwara, au mimi niko labda Kagera, mimi niko Kigoma, au mimi niko Mwanza, au niko Tanga, niko sijui Kahama, au mimi niko Kiteto, niko sehemu gani. Wengine wanawaza labda hiti mimi nikituma pesa ama hivi vitabu vitakuwaje, vitafikaje? Hivi vitabu vyote hakuna mtu anaweza akaomba kitabu kwangu akakosa, ama hakuna mtu anaweza akaomba somo kwangu mimi nalolifahamu nikakosa kumfundisha kitu, hamna. Kwa sababu hii ni sadaka kama sadaka nyingine. Mwenyezi Mungu mimi amenijalia leo hiki, wewe huenda Mungu akakujalia hivi. Na maisha ya dunia hayaishaki kwenye matiba tu. Mashehe wengi au watu wengi wanakuwaga wajinga wa kutoka kufikiria. Wewe Mwenyezi Mungu akujalia dawa, kwani kakujalia kila kitu? Na mtu aliyejaliwa kila kitu katika hii dunia Mwenyezi Mungu hajamuumba. Sawa sawa. Hata ukisoma baadhi ya vitabu, mfano nimesoma Taalimu Mutaalimu Tarikh Mutaalimu, hichi kitabu kinafundisha namna gani mtu unaweza kupata watu kushirikiana nao. Unaambiwa hata mtume alikuwa kipindi fulani, hata mambo ya nyumbani kwake imetokea adha. Kwa mfano kuna kisa kimoja, Abubakari alikuwa na Abubakari mtume alimuoa mwanae Abubakari bi Aisha. Sawa sawa. Ilitokea siku alikuwa wametokea itirafu ndani ya nyumba yao, wakaenda kwenda kwa Abubakari, au kaenda kwenda kufanyiwa nini kama suluhu, au kwenda kuelezea kwamba hapa tumetokea na itirafu hii, tumekosana hivi na hivi na hivi, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakasuluhisha. Sasa wewe ni nani ambao kila kitu jifanye ni wewe tu? Sawa sawa, wewe ni kama bahari, hautaji mto, utaji nani, utaji ziwa, wala utaji kibwawa. Siku zote wewe umeshibaga. Hayo sio maisha. Kwa mwanadamu lazima ujijue. Wewe ukilijua hili, mwenzako analijua lile. Wewe Mungu amekujalia hili, mwenzako amekujalia vile. Kuna mtu ana nyumba hana mtoto, kuna mtu ana mtoto hana nyumba, kuna mtu hana mke hana pesa, kuna mtu hana pesa hana matatizo, kuna mtu ana mganga hana. Wewe uganga wako na dawa zako na vitu vyako vyote, kama utakuwa na mtu mwenye shida na wewe, utawezaje kuendelea na maisha yako au utawezaje kuishi hivyo? Kwa hiyo lazima tujuane, lazima tusaidiane kwamba mimi na hichi, wewe una kile, hivyo tuende katika masuala, tupigiane, tuongeane, tusikilizane na tusaidiane katika namna kitu kingine. Lakini kikubwa katika umati wetu au kikubwa katika huu wakati wetu tuliokuwa nao, watu wengi wamekosa imani kwa sababu wametokea mashehe matapeli wengi, au sio mashehe, kwa sababu shehe hawezi kutapeli. Anayemwamini Mungu kweli hawezi kuiba, anayemwamini Mungu kweli hawezi kufanya uongo, anayemwamini Mungu kweli hawezi. Kwa sababu hata Mtume siku moja aliuliza akasema, muumini anaweza akazini? Akasema eh. Muumini anaweza akaiba? Akasema eh. Muumini anaweza akasema uongo? Akasema hapana, hapana, hapana. Sasa kwa nini na mimi nikuongopee?
Hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana sana kupata na vitabu vyangu mbalimbali kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Dar es Salaam vitabu vinapatikana Mbagala za KM, Tasimu za Moto, Majina Baratia, Miujiza ya Swantina Zanao, Mitishamba pamoja na Safina Nzito iliyojaa mambo mengi mengi mengi. Ndugu zangu, nasema Safina Nzito ina vitu vingi, lakini kwa vitabu ninavyoviandika mimi hakuna kitabu kilichokuwa cha kizembezembe. Chochote unachokipata kinakwenda kufungulia mambo mengi mengi sana. Hivyo niwaambie tununue vitabu vyangu wale Dar es Salaam inshallah, kwa walikuwa ndani, walikuwa nje ya nchi, basi utaweza kutumiwa kwa njia ya PDF, hata kama gari ipo da au nchi unayokuwepo, basi inshallah taala utakwenda kupata masomo yangu pasina shaka yeyote. Kwa wale ambao wenye maradhi ya kichwa, tumbo, vidonda vya tumbo, matatizo ya goita, masuala ya presha na ni sukari, ini, masuala ya vidonda na mambo mengine ya tezi dume, basi Bi Zainabu unaweza kumpata kwa ushauri 0713818586. Kwa ajili yake unaweza kwenda kujipatia dawa na lishe mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.